Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota Fabrice Luamba Ngoma aka Midfield Teacher. Sote tunafahamu Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji wa Kikongo ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba msimu uliomalizika, yani msimu wa mwaka 2023 2024, na nyota huyu aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Al Hilal Omdurman ya Sudani, na watu wengi waliweza kumnyoshea mikono juu kutokana na kiwango kizuri ambacho mchezaji huyu alikionyesha msimu wa kwanza akiwa na klabu ya soka ya Simba. Sasa mara baada ya msimu kumalizika, kwa sababu nyota huyu alikuwa amesaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili, basi kwa upande mwingine msimu mpya tunaona Fabrice Luamba Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi licha ya panga zito kupitishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona kutokana na kiwango bora ambacho alikionyesha, basi Simba wakaona ni muda sahihi wa kwenda na mchezaji huyu msimu mpya. Sasa fahamu, tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kufanya usajili wa wachezaji wapya, ambapo wachezaji hao tunaona kwa upande mwingine ni katika lile eneo la kiungo ambapo Simba wamemleta mchezaji Agustino Okejepha ambaye anacheza katika eneo la kiungo namba 6, ambapo kwa upande mwingine Fabrice Luamba Ngoma naye anacheza namba 6, lakini Simba wameweza kumsajili mchezaji Yusufu Kagoma, na bila kusahau Simba wamemsajili kiungo ambaye kwa sasa kila mtu anamuimba nchini Tanzania, Debora Fernandes Mavambo. Sasa kutokana na klabu ya soka Simba kuwasajili viungo hao, tunaona kwa upande mwingine kwa sasa maisha ya Fabrice Luamba Ngoma kupata nafasi katika kikosi cha kwanza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi yamekuwa ni mtihani, na sasa Fabrice Luamba Ngoma haimbwi midomoni mwa watu kama alivyokuwa akiimbwa, kwa sababu uwezo wa Debora Fernandes Mavambo sambamba na Agustino Okejepha ambao wanacheza naye nafasi moja umeweza kuwakuna mashabiki wengi. Sasa kupitia wakala wa mchezaji anayemsimamia mchezaji Fabrice Luamba Ngoma ameweza kutokeza hadharani na kusema kwamba kama Simba hamuhitaji mchezaji huyu kwa sasa, basi walipwe fedha yao ya msimu mmoja ambayo imesalia, kisha waondoke zao, kwa sababu anaamini mchezaji wake anastahili kuanza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia Simba wametoka kucheza mechi dhidi ya Yanga Sports Club, na mara baada ya kucheza dhidi ya Yanga mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii, Fabrice Luamba Ngoma hakuweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Katika eneo la kiungo alianza Mzamiru Yasin Selemba sambamba na Debora Fernandes Mavambo, lakini Simba wakacheza mchezo wa pili ambapo mchezo ulikuwa na kumtafuta mshindi wa tatu dhidi ya Coastal, na Fabrice Luamba Ngoma hakuweza kuanza katika eneo la kiungo, bali kiungo alianza Debora Fernandes na mchezaji Agustino Okejepha. Sasa kutokana na Simba kuto kumchezesha mchezaji huyu Fabrice Luamba Ngoma ambaye amekuwa akiingia katika kipindi cha pili, kwa sababu ukiangalia katika mchezo wa Yanga aliingia kipindi cha pili, mchezo wa Coastal aliingia kipindi cha pili tena akapewa kadi nyekundu kwa kuweza kucheza rafu, na kwa sasa inaonekana kama kiwango chake kimeshuka. Basi wakala wake ameweza kucharuka na kusema kwamba mchezaji wake hafai kuwekwa benchi kila siku ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo wakala wa Fabrice Luamba Ngoma anafahamika kwa jina la Faustin Wodi, ambapo amesema kama viongozi wa Simba wamtaki tena Ngoma, wamlipe mshahara wake wa mwaka mzima kisha aondoke zake. Basi taarifa hii imeweza kuchambuliwa, imeweza kuletwa na mchambuzi wa soka nchini Tanzania Hans Rafael, ambaye ameweza kufanya mahojiano na wakala wa Fabrice Luamba Ngoma. Tunanukuu maneno ya Hans Rafael, anasemaje? Anasema hivi: wakala wa Fabrice Ngoma hafurahishwi na mchezaji wake kuwekwa benchi kila siku. Faustin Ward amesema kama viongozi wa Simba hawamtaki tena Ngoma, wamlipe mshahara wake wa mwaka mzima kisha aondoke zake. Na mnukuu, haya ni maneno ya Faustin Ward: viongozi wa Simba wanamkosea heshima mchezaji wangu, kama wamtaki wanipigie simu ili nimpeleke sehemu nyingine, kuna vilabu zaidi ya 200 vinamtaka Ngoma, hivyo watulipe hela ya msimu mzima tuondoke zetu, amesema Faustin Ward, wakala wa Fabrice Luamba Ngoma. Sasa mara baada ya wakala huyu kuweza kutoa taarifa hii, Edo Kumwembe mchambuzi nguli akaweza kucomment kwenye hii page ya Hans Rafael na kuandika hivi: apambanie nafasi yake, kila wakala akisema hivyo klabu itabakiwa na wachezaji 11 tu, yeye ndio ailipe Simba waondoke, kocha ndiye anayefanya maamuzi. Kwa hiyo hapa Edo Kumwembe anamaanisha kwamba kila mchezaji ambaye anakaa benchi basi wakala wake akipiga simu waondoke, basi timu itabakia na wale wachezaji ambao ni 11 tu wenye uhakika wa kwanza, lakini wengine wote wataondoka. Kwa hiyo ndio hivyo, yeye Edo Kumwembe akatoa ushauri kama wao wameona mchezaji apate nafasi basi wailipe Simba, yani wavunje mkataba wao na kuondoka zao, na asimpangie kocha maamuzi. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema wakala wa Fabrice Luamba Ngoma? Toa maoni yako katika eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako.